Na katibu mkuu wa chama cha NRM na waziri wa ulinzi Amama Mbabazi ametoa vitisho kwa mapolisi wowote hapa nchini ambao watakamata vijana wa chama cha NRM ambao wanafanya usajili, na akisema kwamba watachukuliwa hatua kali. Hii inafuatia tukio la jana ambapo polisi katika kituo kidogo cha polisi cha Nakasero jijini Kampala waliwatia nguvuni vijana sita kwa madai ya kufanya usajili kama ule wa tume ya uchaguzi bila idhini. Baada ya masaa machache vijana hawa sita waliachiwa huru kutoka katika kituo cha polisi cha kati cha Kampala.
Kukamatwa kwa makada hawa sita wa chama cha NRM kumeleta mageuzi makubwa kwa mapolisi waliofanya kitendo hiki. Vijana hawa walikamatwa na polisi hapo jana kwa madai kuwa walikuwa wakifanya uchaguzi usio halali kwa wananchi katika eneo la Nakasero. Katika mahojiano na runinga WBS, katibu mkuu wa NRM Amama Mbabazi, ambaye pia ni waziri wa usalama, alitoa onyo kali kwa maofisa wa polisi ambao waliwakamata makada hao.
It doesn't make sense, does it? It doesn't. So there is absolutely no confusion. Nobody should arrest our people when they are doing their party work. And if anyone does, they will face the wrath of the party.
Hakuna mtu ana mamlaka ya kuwatia nguvuni vijana wetu wa chama cha NRM wanapofanya kazi zao mitaani.
NRM. Who arrests? Uganda police? Oh, then they have a lot of explanation to do. Unless these are masqueraders. But if the NRM people who are doing their party work, police has no business arresting them. None at all.
Mbabazi pia alipuuza madai kuwa kuonyesha kwa orodha ya waliosajili kama wanachama wa NRM inaweza kuvuruga usajili wa kitaifa wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2011 ambao unafanywa na tume ya uchaguzi. Runinga WBS ilipozungumza na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Mhandisi Badru Kiggundu kama alikuwa na ufahamu wa zoezi hili, alikataa kutoa maoni yake.
Certainly, the issue you're talking about will be part of my press release in the next few minutes at the Commission.
Jambo ambalo nalizungumza hivi sasa ni moja ya ajenda zangu katika taarifa zangu ninazoweza kuwapatia hapo baadaye.
I don't want to preempt what is in our statement. It's pleasant. I wouldn't want anything deviant from what the Electoral Commission is doing at this hour. We made it very clear at the beginning. Let us have our field as Electoral Commission.
Hadi kufikia muda wetu wa kurusha matangazo, makada sita wa chama cha NRM waliachiwa huru toka katika kituo cha kati cha polisi. Moses Buhilia, taarifa ya habari.
Tukielekea huko Jinja, shule ya ufundi ya Jinja imefikishwa mahakamani kwa mashtaka ya kushindwa kulipa wafanyikazi wake fedha zipatazo milioni 10. Deni hili la milioni 10 ni kati ya madeni ambayo yamekuwa yakiongezeka kwa miaka 10 zilizopita. Mmoja kati ya wahudumu kwa jina Uyeda ameishtaki chuo hicho akisema kuwa anataka pesa zake zote zilipwe kabla ya mwisho wa mwezi huu. Kulingana na mkuu wa chuo Mugisha Alexander, chuo hicho kinahitaji serikali ingilie kati kabla madeni haya hayajaleta hasara kubwa shuleni. Mugisha alikuwa akiongea katika sherehe za mahafali ambapo zaidi ya wanafunzi 180 walihitimu katika nyanja mbalimbali katika fani ya ufundi. Na huko kaskazini mwa Uganda, kitengo cha ulinzi huenda kitanufaika na ongezeko la fedha kutoka kwa serikali, ingawa hutoa ushirikiano wake mkubwa katika kuleta na kulinda amani ya nchi hii. Msemaji wa usajili wa maafisa wa usalama kaskazini mwa Uganda, Kapteni Peter Mugisha, anasema kuwa maofisa hao ambao wanajulikana kama Local Defense Unit, Amuka na Arrow Boys hawafai kupata marupurupu yoyote ya zaidi, kwani awali waliojitolea kuisaidia jeshi wakati wa vita, baadaye walipewa marupurupu yao. Alisema kuwa vikundi hivi vitawekwa katika kitengo cha jeshi cha ziada. Kapteni Peter Mugisha alisema kuwa watakaonufaika ni wanajeshi wa zamani wa vita vya dunia, jeshi la Uganda la ukombozi, jeshi la National Resistance ambao wamekuwa katika vita vya mwaka 1980 hadi mwaka 1985 na pia wanajeshi wa zamani wa UPDF. Mtazamaji, hadi hapo tunapata kupumzika kiasi tu, tarejea hivi punde na habari zetu za biashara. Usiondoke.
Karibu katika kitengo chetu cha biashara. Wafanyabiashara wamepokea kwa furaha habari za shughuli za kujenga upya masoko ya kisasa na kuhakikisha kuwa yana miundombinu mizuri. Hii ni baada ya serikali kupata mkopo wa dola milioni 70 kutoka kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika na ile ya Uarabuni ADB na AED ili kuimarisha hali ya masoko mbalimbali humu nchini. Mwandishi wetu Priska Adrin ana zaidi.
Masoko 26 katika manispaa ya miji 19 yatanufaika kutokana na mpango huu wa kuimarisha miundombinu yake.
We are talking about high-rise markets. Of course, if you look at the space in Kampala, the space is expensive.
Anasema kuwa watakuwa na masoko ya hali ya juu ambayo yako na miundombinu vizuri.
So we have, and we put up good infrastructure. There will be other social facilities like nursery schools for the women, daycare centers for women who will be operating in the markets.
Mengi ya masoko ambayo yako katika mitaa ya miji hapa jijini Kampala na viunga vyake yako katika mabanda ya muda. Kutokana na msongamano wa vibanda hivi, wafanyabiashara wanakumbwa na changamoto ya jinsi ya kudhibiti maji kutokana na ukosefu wa mitaro. Hali hii sasa inaweza kubadilika kwa sababu wanafanyabiashara wamepokea mpango huu wa kuboresha biashara zao sambamba na mazingira.
We welcome the project because it will improve the area itself and we the residents and the practicing vendors.
Anasema kuwa wamepokea mpango huu kwa furaha kwani utaboresha masoko yao na pia kuimarisha biashara. Masoko ya Wandegeya, Ntinda na Kulabye, Busega, Kasubi na Kansanga ndio yatakayoimarishwa katika wilaya ya Kampala. Lakini wafanyabiashara bado wanahofia kuhamishwa kwa mahali pengine huku shughuli za ujenzi zikiendelea.
But the problem we have is the resettlement site, relocation sites. But we shall have to split ourselves.
Anasema kuwa wafanyabiashara wanahofia kupatikana kwa mahali pao pa kuhamishwa.
They are determined to do so because they see we have the space is not all that much. We shall have to work within that scarcity and we shall improvise.
Shughuli za ujenzi zitaanza mwezi Novemba hadi Disemba na wataanza kuhamishwa mwezi Septemba. Priska Aldrin, taarifa ya habari.
Shukran Priska kwa habari hizo za biashara, na kufikia hapo tunapata kupumzika kwanza kabla hatujawaletea habari za kimataifa.